Katika chuo kinachoitwa St. Stephens tunakutana na huyu mwamba anaitwa Madhav. Madhav amekuja kufanya interview ya kujiunga na chuo hiki, lakini kwa bahati mbaya sana maprofesa wote wanaongea lugha ya Kiingereza na Madhav hawezi kuongea Kiingereza. Maprofesa wakamwona Madhav hafai, hivyo wakataka kumwondoa, lakini kabla hajaondoka akawaacha na kichambo kwanza. Ni aidha wachague anayejua kuongea Kiingereza halafu kichwani hamna kitu, au asiyejua kuongea Kiingereza na kichwani yupo vizuri. Kazi ni kwao sasa. Madhav alipotoka kwenye interview akawa anaongea na mama yake. Madhav akamwambia mama yake anataka kurudi kijijini kwao, kwa maana huku chuo usipojua kuongea Kiingereza wanakuchukulia kama kinyesi. Mama akamkumbusha Madhav kuwa yeye ni mtoto wa kifalme kijijini kwao, akikata tamaa basi ni sawa na kuwakatia tamaa wananchi wake. Na wakati Madhav akiwa anaongea na mama yake, akaiona pisikali ipo inacheza basketball. Hii pisi inaitwa Ria. Ria anajitahidi sana kuipambania timu yake, lakini anaangushwa na wenzie, kitu ambacho kinamkera sana bibie. Ulipofika muda wa mapumziko, Ria akasusa akataka kuondoka nyumbani. Madhav akataka kumsemesha Ria, lakini shida ni lugha baba, anajua kuongea Kihindi tu, Kiingereza hawezi. Kidume akajikaza makalio, akamsemesha Ria japo Kiingereza cha kuungaunga. Akaona mambo yasiwe mengi, akaangusha Kihindi humo humo. Madhav akamsihi Ria asiwakatie tamaa wenzie, apambane mpaka tone la mwisho. Ria akayapokea maneno ya Madhav, akarudi tena uwanjani. Na kweli kipindi kilichofuata mambo yakabadilika. Upande wa Ria ukaanza kufanya vizuri, na kila Ria alipoingiza mpira kwenye neti, macho yake yalikuwa yanaangalia kwa Madhav. Baada ya mechi kuisha, Ria akaja kwa Madhav. Madhav akajitambulisha jina lake na Ria akajitambulisha pia. Siku baada ya siku, hisia za Madhav kwa Ria zikawa zinazidi kuongezeka. Kila akipita haishiwi kumshangaa bibie, ila shida ni moja tu, Ria ni msichana maarufu zaidi hapa chuo na anatokea familia ya kitajiri, kinyume na Madhav ambaye anatokea katika kijiji cha kimasikini. Je, atawezana? Acha tuone. Madhav akaja hostel na akajitambulisha kwa wenzake. Huyu mwenzake anaitwa Shailesh, ndiye atakayekaa naye chumba kimoja. Leo Madhav akiwa peke yake, Ria akaja na mpira akamrushia Madhav, anataka wacheze. Sasa hii hatua ni kubwa sana kwa Madhav, alikuwa akisubiri kwa muda mrefu sana. Madhav na Ria wakaingia uwanjani wakaanza kucheza basketball. Walipomaliza kufanya mazoezi, Ria akasema anahisi njaa, akamtaka Madhav amsindikize wakale kwa pamoja. Na hata walipokuwa wakipita, marafiki zake Madhav hawakuamini Madhav kupata nafasi hata ya kutembea na Ria, wakabaki wanashangaa. Kurudi magetoni, Madhav akaanza kushangiliwa na marafiki zake. Jamaa amelamba karata dume, amefanikiwa kuwa karibu na pisi ya chuo kizima. Shailesh akamwambia Madhav aache uzembe ili ajue kama Ria anampenda au la, anabidi amuombe watoke out waende hata kuangalia movie. Madhav akajazwa na akajazika. Kesho yake wakiwa wanafanya mazoezi, Madhav akafanya kile kile alichoambiwa na Shailesh, akamwambia Ria anataka watoke out wakaangalie movie. Sasa Ria akampa mtihani mdogo Madhav aingize mpira kwenye neti akiwa hapa nusu ya kiwanja, na akiweza kufanya hivyo basi ombi lake litakubaliwa. Madhav akaona hili kwake ni jepesi sana. Madhav akaanza kupambana kuingiza mpira wavuni kuanzia asubuhi, mchana mpaka ikafika jioni, hakuambulia kuingiza mpira wowote kwenye nyavu. Ria akiwa anapita anaondoka chuo akishangaa kuona mpaka muda huu Madhav bado anapambania ule mtihani aliyompa. Inaonekana kwenda kuangalia movie ni muhimu sana eh? Mimi Madhav sijawahi kukata tamaa. Sawa, tutaenda kuangalia hiyo movie. Kipigo kwa Mama Ria kutoka kwa mume wake ni maisha ya kawaida sana kwa familia hii, na yote haya yalikuwa yakitokea mbele za mboni za binti yao, na mtu pekee wa kumliwaza Ria ni kuimba muziki. Muda wa kuangalia movie ukafika kama walivyokubaliana. Wakiwa wanaangalia movie, Madhav akajifanya anasogeza mkono kwa Ria. Ria akagoma. Madhav akamwangalia usoni Ria. Ria machozi yanamtoka na hataki kusema.
Sababu ni nini inayomfanya aliye. Mtoko wa wawili hawa ukaendelea. Baada ya movie kuisha, Riya akamleta Madhav kwenye moja ya jengo refu sana. Wakaingia kwa kuibiaibia mpaka wakafika juu kabisa mwa jengo hili. Walipofika juu, Riya anasema anaipenda sana hii sehemu, na mara zote akijihisi anataka kukimbia matatizo yake huwa anakimbilia kukaa huku juu. Mwanamke mrembo kama wewe unakuwaje na matatizo? Utanielewa nikikwambia nina familia mbaya? Usiniwekee sura hiyo, sipendi kuhurumiwa. Halafu kwa nini unapenda kuimba peke yako? Kwanza ninatamani kuimba mbele za watu, hata baa mjini New York. Najua unaweza kuhisi nimelewa, lakini nilipokuwa nina miaka 12 tulisafiri kifamilia mpaka New York. Siku moja tukiwa tunatembea, nikamwona mwanamke akiwa anaimba. Alikuwa anaimba vizuri sana, sauti yake haijawahi kuchuja kwenye masikio yangu mpaka leo. Ukaribu wa Madhav na Riya ukazidi kuongezeka, na leo Riya akiwa na shoga zake club akaona kabisa hana vibe, akamcheki Madhav. Madhav mwenyewe yupo huku na masela zake. Madhav akapokea ujumbe wa Riya, anataka watoke out. Madhav akafanya haraka haraka mpaka kwa Riya. Madhav na Riya wakaanza safari ya kwenda kuzurula mtaani, na Riya tayari ameshalewa. Vituko anavyovifanya njiani ni balaa tupu. Kesho yake Riya na Madhav wamekuja sokoni. Riya akaupenda mtandio huu mwekundu, lakini hana hela cash, ana hela kwenye kadi yake ya bank na muuzaji anataka cash. Biashara ikawa imefia hapo. Madhav akakishika kikitambaa akakipenda. Leo ni siku nyingine. Baada ya Madhav kumaliza mizunguko yake na Riya, amemrudisha Riya nyumbani, na Riya kabla ya kwenda ndani akaamua leo amtunuku Madhav busu zito. Madhav hakuamini anachokiona. Sio Madhav peke yake, bali hata marafiki zake Madhav waliopewa huu umbea nao hawakuamini wanachokisikia. Madhav amealikwa na Riya kwenye birthday yake. Madhav anaamini hii ndio fursa ya kutambulishwa kwa familia ya kina Riya baada ya jana kupokea busu. Madhav akafika kwa kina Riya na akapokelewa na Riya mwenyewe. Madhav akampa zawadi Riya. Kuangalia zawadi iliyomo ndani, akakutana na ule mtandio mwekundu aliopenda akiwa sokoni, tena ukiwa na jina lake. Riya akaipenda sana zawadi ya Madhav. Riya akamchukua Madhav akamtambulishe kwa wazazi wake, lakini alipofika tu kwa baba Riya, baba akaanza kufoka kwa Riya. Alikuwa wapi? Rohan anamtafuta. Rohan akiwa ameambatana na mama yake akaja. Rohan amekuja na zawadi ya Riya. Baba Riya akaiweka pembeni zawadi ya Madhav. Riya na Madhav wakabaki wanaangaliana. Huyu Rohan ndiye mchumba aliyechaguliwa na familia ili amuoe Riya. Madhav akamwambia Riya wageni wote waliopo hapa wana suti, ila akijiangalia yeye na hadhi yake anaona kabisa hawezi kupata nafasi kwenye maisha ya Riya. Riya anasema yote anayoyaona Madhav ni sehemu tu ya maisha yake, lakini sio yeye kabisa. Riya, mimi ni nani kwako? Mimi sio mchumba wako, lakini ninaomba niwe nusu mchumba. Madhav akaja kuambia washikaji zake yale yote yaliyotokea kwenye birthday. Shailesh akajaza upupu kwenye kichwa cha Madhav. Njia pekee ya kujua mwanamke kama nakupenda ni kumuita geto na kumdinya. Kweli Madhav akafuata ushauri alioambiwa na Shailesh. Wakiwa wanamaliza kufanya mazoezi, Madhav akamwambia Riya kuliko kurudi nyumbani akapumzike kisha ndio arudi tena chuo, ni bora aende getoni kwake akapumzike. Riya akaona wazo la Madhav sio baya hata kidogo. Riya akaja magetoni. Shailesh na wenzie wako nje wanashuhudia hili tukio lote likiendelea. Tofauti na yalivyo mategemeo ya Riya, Madhav akaanza kutaka mzigo. Riya akagoma. Mpaka muda huu kichwa cha juu na cha chini cha Madhav vyote vimevurugwa. Madhav akaanza kutumia mabavu yake mpaka akamsukuma Riya. Riya akatoka chumbani kwa hasira, lakini nje kuna masela kama wote wanaiona pisi iliyokuwa ikijishaua chuo kizima inatoka chumbani kwa mchizi. Hii ikawa ni aibu kubwa kwa Riya. Mifereji yote ya upendo wa Riya kwa Madhav ikakata. Riya hataki kusikia wala kuona chochote kinachomuhusu Madhav. Leo Madhav akiwa darasani akapokea ujumbe kutoka kwa Riya ukimtaka wakutane pale pale kwenye lile jengo refu walilowahi kukutania mwanzo. Madhav akawahi haraka haraka akijua leo ndo ile siku anayoenda kusamehewa. Lakini alipofika, Riya akampa Madhav barua ya mwaliko wa harusi yake na Rohan. Na sio hivyo tu, Riya ameamua kuacha chuo na atahamia nje ya nchi tayari kuanza maisha mapya ya ndoa. Baada ya miaka miwili kupita, Madhav akarudi nyumbani kwao na akapokelewa na mama yake ambaye anamiliki shule, pia ni mwalimu wa shule hiyo hiyo. Usisahau Madhav ni mtu mkubwa katika hiki kijiji na ana cheo cha mtoto wa kifalme, yani prince. Wakati Madhav akiwa na mama yake, akamwona mtoto wa kike akiwa na baba yake. Madhav akaumia kuona mtoto wa kike anakosa fursa ya kupata elimu kisa kukosa vyoo katika shule yao. Madhav akaanza harakati za kutafuta misaada ya kujengewa vyoo, na sehemu ya kwanza kuanza nayo ni taasisi ya bilionea Bill Gates. Madhav akajielezea mbele ya viongozi wa taasisi hii kwa lugha ya Kihindi, lakini mkuu wa taasisi hii hapa nchini India aitwaye Samantha akampongeza Madhav kwa hotuba nzuri, lakini akamtaka Madhav aandae hotuba ya Kiingereza kwa maana itakuwa ni vigumu sana Bill Gates kuelewa Kihindi. Madhav akiwa anatoka ameshavurugwa kusikia anahitajika kuongea Kiingereza, akasikia kuna mtu anamuita na sio mwingine bali ni Ria. Madhav hakuamini anachokiona. Ria akamsalimia Madhav na kumjulia hali. Ria hakutaka mambo yawe mengi, akamwaga Madhav. Kuna sehemu anaelekea kwenye kikao, atarudi hapa kwenye hii hoteli baadaye, maana ofisi zake ziko hapa hapa. Baada ya Ria kutoka, Madhav akamsubiri Ria kwa zaidi ya masaa 7 mpaka Ria akarudi tena. Ria akashangaa kurudi na kumkuta Madhav bado yupo hapa hapa. Ria akamwomba Madhav watoke waende kula. Wakiwa wametoka wanakula, Madhav akamuuliza Ria mume wake ambaye ni Rohan anaendeleaje? Ria anasema yeye na Rohan wameshapeana talaka. Madhav akampa pole Ria, lakini kimoyomoyo amefurahi sana. Wakiwa wanataka kutoka, Ria akamwambia Madhav kuwa anatafuta nyumba, anataka kuhama. Naye Madhav akamwambia Ria anahitajika kutoa hotuba kwa Kiingereza, hivyo anataka Ria amwelekeze. Sasa wasaidiane, Madhav amsaidie Ria kutafuta chumba na Ria amsaidie Madhav kumfundisha kuongea Kiingereza. Mchakato wa kusaidiana ukaanza. Ria akapata chumba na Ria akaanza kumsaidia Madhav kumfundisha kuongea Kiingereza. Leo Madhav akiona Ria, Madhav akamwomba Ria aongozane naye mpaka kijijini kwao. Ria akakubali. Ria akiwa ameingia kijijini kwa kina Madhav akashangaa kuona watoto mpaka wazee wanavyomheshimu Madhav. Kufika kwa mama Madhav, Madhav akamtambulisha Ria kwa mama yake. Mama akajua kabisa huyu ndiye aliyekuwa anautesa moyo wa kijana wake siku zote. Mama akaonesha kutofurahishwa na uwepo wa Ria. Baada ya Ria kuona kabisa mama Madhav hampendi, Ria akampa taarifa Madhav kuwa kesho anaondoka na tayari ameshamwandalia hotuba ya kusoma mbele ya mgeni rasmi ambaye ni Bill Gates. Kesho yake Ria amekuja kupanda treni aondoke. Madhav akatoka akaenda kumnunulia maji Ria na kumuacha Ria yupo na mama yake. Mama Madhav akampiga marufuku live asije kusogea tena kwenye maisha ya Madhav. Ria akapokea ombi la mama Madhav. Je, ataweza? Leo ndo ile siku bilionea Bill Gates amekuja kijijini kwa kina Madhav, lakini macho na akili ya Madhav ipo kwa Ria, anaangalia kama ataweza kutokea. Hatimaye Ria akafika. Mama Madhav yuko pembeni, anamuona Ria ni king'ang'anizi kama walivyo ving'ang'anizi wengine. Muda wa kutoa hotuba umefika. Madhav akaanza kutoa hotuba kwa Kiingereza, lakini alipomaliza tu salamu, CD ikaanza kuscratch. Madhav ameshasahau kila kitu. Mungu wangu. Ria akaanza kumpa moyo Madhav ajitahidi kusoma hivyo hivyo. Madhav akaona potelea pote, acha aongee Kihindi, na uzuri mgeni rasmi akataka kusikia hiko hiko Kihindi. Samantha akawa anamtafsiria. Baada ya Madhav kushuka stejini, Samantha ambaye ni mwakilishi wa Bill Gates akapanda jukwani na kusema taasisi ya Bill Gates imeahidi kuchangia mabilioni ya pesa kwa ajili ya kukarabati shule hii na kuongeza vyoo kwa ajili ya kuwapa fursa ya watoto wa kike kujiunga na shule hii. Wananchi wakambeba Madhav na kumshangilia kwa ushujaa wake mpaka kuhakikisha hili linatokea, lakini bado akili ya Madhav inatafuta ni wapi alipo Ria. Madhav akiwa anatafuta huku na kule, akaja mtoto wa kike na kumpa barua imetoka kwa Ria. Barua hiyo inasomeka kama ifuatavyo: Madhav, ninakaribia kufa, nimegundulika kuwa nina kansa, na ukipata barua hii hata usihangaike kunitafuta, nitakuwa nimeenda mbali sana na sitaki nife mbele ya macho yako. Maisha yakasogea mbele na Madhav akapata fursa ya kwenda kufanya Ya kujitolea katika kampuni ya Bill Gates yenye makao yake makuu jijini New York nchini Marekani. Madhav alipofika Marekani akaja kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni yule rafiki yake wa chuo ambaye ni Shailesh. Kwa taarifa yako, Shailesh amejipata, ana kazi nzuri na ana mke pia. Shailesh akamtambulisha Madhav kwa mke wake aitwaye Ratvi. Kufika na kufika tu, Madhav akaomba aoneshwe baa zilizopo hapa New York. Madhav anakumbuka kuna siku Riya aliwahi kumwambia kuwa angetamani sana kuimba kwenye baa zilizopo New York. Madhav akaanza kufanya msako wa baa kwa baa na akamkosa. Madhav alipokosa furaha ya moyo wake akaanza kuwa mlevi wa kupindukia. Ratvi akamshauri Shailesh wajaribu kumkutanisha Madhav na Pisikali ili tu jamaa aweze kumove on. Madhav akakutanishwa na hii Pisikali iitwayo Anushka, lakini bado Madhav alikuwa akicheka usoni lakini akilia moyoni. Baada ya muda mrefu kupita, Madhav akaamua a move on, akaacha kabisa kumfuatilia Riya, akaamini Riya atakuwa ni kweli amefariki. Muda wa Madhav kujitolea kwenye hii kampuni ya Bill Gates umeisha na kampuni ikaamua kumpa Madhav ajira ya kudumu, lakini Madhav akakataa, anataka kurudi kijijini kwao. Madhav amerudi nyumbani kwa Shailesh, akakuta watu wamemwandalia tafrija ndogo ya kumuaga, na sio hivyo tu, wamemwandalia video na kila mmoja akitoa neno kuhusu Madhav. Ilipofika muda wa Anushka, Madhav akaiona sura ya Riya kwa mbali, na sio yeye tu, hata Shailesh aligundua huyu atakuwa ni Riya. Madhav akaingia chumbani, Anushka akaja chumbani akidhamiria kwa moyo mkunjufu kumtunuku Madhav kabla hajaondoka. Madhav akakataa, ila Anushka akajua kabisa moyo wa Madhav upo kwa Riya. Anushka akamwambia Madhav ni wapi alipomuona Riya. Madhav akafika mpaka alipo Riya. Riya hakuamini kumuona Madhav, lakini akajifanya amekaza moyo, akampita. Madhav akajua Riya hampendi tena. Madhav akiwa anataka kuondoka akashikwa mkono na Riya. Madhav na Riya wakapeana busu zito, wakaenda chumbani kupasha kiporo. Matunda ya upashaji huu ndio haya yanayotuleta baada ya miaka 3 ambapo tayari Riya na Madhav wamebarikiwa kupata mtoto wa kike na anasoma kwenye hii hii shule ambayo Madhav alipambania mpaka ikapata vyoo kwa ajili ya watoto wa kike. Madhav hakukata tamaa kwenye penzi lake. Wewe ndugu yangu kuweza? Hii ni Evvy Movies. Asante, naendelea kubaki nasi.
Evvy Movies.